Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kuna tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Haji Manara. Haji Manara bana ameweza kuguswa na mtoto ambaye anaitwa Asimwe, mtoto ambaye kwa sasa hatupo naye duniani baada ya kufanyiwa kitendo cha ukatili wa kukatwa viungo vyake vya mwili. Mtoto mdogo sana wa kike kule mkoani Kagera. Kitendo hicho kikweli kimeweza kuwagusa Watanzania wengi sana. Watu wengi wameumia sana kulingana na kitendo ambacho amefanyiwa yule mtoto, ukatili ambao amefanyiwa na yule mtoto. Tukio liliweza kutokea toka kupotea kwake, alipotea toka mwezi wa 5, lakini mwisho wa siku mwili wake unakuja kupatikana mwezi huu wa 6 akiwa tayari ameshauawa na mwili wake ukiwa kwenye mfuko. Ni kitu ambacho kikweli watu wengi kimeweza kuwagusa, kimewauma na tunaendelea kukemea vikali na ukatili dhidi ya watoto ambao ni maalbino au watu ambao wana ualbino. Haji Manara ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao wana ualbino ametumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuandika ujumbe kuwaomba watu jamani, kwamba hata wao watu wenye albino wana haki ya kuishi. Usifikie hatua mpaka mkaja kufanya ukatili kama huu ambao wamemfanyia mtoto Asimwe. Ni kitu ambacho miaka nyuma hii hali ilikuwa imeisha kabisa. Ili kuwepo mwanzoni kule miaka ya nyuma, miaka 2010 na 2012, 11, 10 kuja mpaka 14 hivi zilikuwepo hiyo tabia, lakini ikaja ikakata kabisa, iliisha. Lakini cha ajabu tena wameweza kurudi tena na hii tabia ambayo sio nzuri. Sasa wahusika by the way wameshakamatwa, akiwemo paroko, lakini pia baba mzazi. Jeshi la polisi limepambana kwelikweli kushirikiana na watu ambao wanapinga ukatili wa namna hii. Wameweza kushirikiana wakawakamata watuhumiwa ni kama wako kama 9 hivi. Paroko, mtumishi wa Mungu kabisa huyu, lakini pia baba mzazi ambaye alishawishiwa na paroko, kulingana na maelezo ambayo ameweza kutolewa, yeye baba mzazi alishawishiwa na paroko kufanya hicho kitendo, lakini pia mganga wa kienyeji ambaye yeye ndo alikuwa anahitaji vile viungo. Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja kuposti picha ya mtoto mwenye ualbino na akasema kwamba sisi pia ni binadamu, tuna haki ya kuishi. Sisi pia ni binadamu na tuna haki ya kuishi. Kwa hiyo sio mfanye ukatili, na sisi pia kumbukeni ni binadamu. Haji Manara akaweka emoji ya kulia. Huyo akasema kwamba Asimwe, tusamee mtoto mzuri, tumeshindwa kukulinda jamani. Akasema haya mambo yalikuwa yameshaanza kutoweka pole pole. Sasa sijui ni hayawani gani tena anataka kuturudisha tulikotoka. Huwezi kupata furaha ya kudumu kwa kuwakandamiza wengine kamwe. Hii inaumiza na inakera sana jamani, inaumiza na inakera sana. Yaani kiukweli moyo wangu unavuja damu. Wasema Allah awahifadhi watoto wetu wenye hali hii na wengine wote kwa ujumla. Wasema kwamba Asimwe, tusamee mtoto mzuri, tumeshindwa kwa kweli kuwa upande wako na kukulinda mtoto. Wasema kwamba hivi hii nchi waganga wa kienyeji hawawezi kuondolewa katika nchi. Hawa ndo wanaleta unajisi kwenye uso wa nchi. Uovu na uovu wa Mungu unazidi kuongezeka kila kukicha. Sema da, hii posti imeniumiza sana. Da, imeniumiza sana hii kitu. Ilipotea sasa sijui kwa nini tena imerudi. Wasema nahisi maumivu makali sana. Natamani kusikia tamko la serikali sasa lenye mkakati juu ya hili jambo lisilofaa kabisa. Wasema kwamba ni huzuni kwa kweli, huyu mtoto mimi kaniuma sana. Pole sana Haji Manara, usijisikie vibaya. Sisi tuko pamoja na wewe. Mwenyezi Mungu atatusaidia tu siku zote. Unasema kwamba akaja sema kwamba kutokana na vitendo vya ukatili, kukosekana kwa haki. Okay, wanasema kwamba jamani, nilitegemea bro ungeanzisha taasisi ya walemavu na kuipa kipaumbele kimataifa ili kuwasaidia hawa ndugu zetu, lakini wewe jamaa unakalia tu mambo ya mpira. Okay, wanasema kwamba wanadamu wote ni sawa bila kuangalia rangi zao, dini zao, background zao, elimu yao na status ya maisha yao kiujumla.
Sisi sote ni ndugu, kwa nini kufanyiana ukatili wa hivyo? Hatuna budi kupendana, kusaminiana, kustiliana na kusaidiana. Adhabu ya Mungu iwe juu ya wale wote wanaonyanyasa wengine na kukatisha ndoto za maisha. Tunawapenda ndugu zetu, sisi sote ni wa baba mmoja. Sema du, unamuua binadamu kisa ulafi wa kuwa na pesa. Wanasahau riziki anagawa Mwenyezi Mungu. Binadamu sisi tumekuwaje? Basi kwamba ni roho mbaya na udhaifu wa nafsi zetu. Mungu atupe nyoyo zenye mapenzi ya Rabi. Sema yani jamani, it's so hurting, inaumiza sana. Mungu awalipe. Hakika Allah kawabaofya, atawatia adhabuni. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa moyo wa subira katika hiki kipindi. Ni unyama mkubwa sana tunaofanya si binadamu. Tumekuwa zaidi ya wanyama, yani ukatili usiofaa kabisa watu wanafanya. Wasema kwamba Mola atusimamie jamani, kwa kweli inaniuma mpaka nashindwa niongee nini. Wanasema kwamba inaumiza sana, tudumu katika upendo, ukarimu na ujamaa tulioachiwa na baba wa taifa. Tujiepushe na roho za kikatili kama hizi, moyo unaniuma sana. Huyu anasema kwamba kutokana na vitendo vya ukatili, kukosekana kwa haki na kuporomoka kwa maadili, pamoja na jitihada nzuri zinazofanyika, watu wapewe nafasi ya kueleza wanayopitia au kuyaona kwenye maeneo mbalimbali, kaya, jamii, shule, hospitali, kumbi za burudani, sehemu za kazi, idara mbalimbali na kadhalika. Wananchi waripoti kwenye mamlaka husika viashiria vya ukatili na matukio ya kikatili wanayofanyiwa kwenye kaya zao na matukio mbalimbali yasiyofaa wanayoyaona kwenye mitaa yao. Kwa kujaza fomu maalum, mamlaka ziweke logistic, watuhumiwa wachukuliwe hatua as soon as possible. Inawezekana kuna watu wengi wanapitia matatizo ambayo hayajulikani. Hii ifanyike maeneo yote. Aidha, elimu ya kisaikolojia itolewe shuleni, kwenye shule zote za msingi na sekondari, kadhalika kwenye jamii juu ya madhara ya mila potofu na kadhalika, kwa njia ya sinema kwenye maeneo ya mikusanyiko na watu sokoni, stendi, kwenye CBS na kadhalika, kwa njia ya sinema. Hii itasaidia kupunguza ukatili. Wanasema kwamba ili wanaofanyiwa ukatili wapate ustahimilifu. Perhaps tunadili na watuhumiwa, tunasahau wahanga. Mtu akilawitiwa, kubakwa and the like, anakuwa na msongo wa mawazo. Kwa hiyo tunaomba serikali iingilie kati juu ya hili swala, maana watu wengi wanapitia magumu.
The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.